Ayo TV Kigoma imezungumza na ndugu wa marehemu ambaye ni Philbert Ezekiel akieleza mambo kadha ya familia ambayo yanahusishwa na tukio la mauaji ya watu sita waliovamiwa usiku na watu wasiojulikana na kuuawa kwa mapanga. Majeruhi ambaye ni James January mwenye umri wa miaka 4 ambaye alinusurika licha ya kukatwa na mapanga katika tukio hilo anaendelea kupatiwa matibabu katika hospitali ya Rufaa Maweni mkoani Kigoma, na mtoto mdogo wa miezi 3 ambaye amebaki yatima akiwa nyumbani.
Kwa jina naitwa Philbert Ezekieli, mkazi wa Kiganza. Mimi kwa hawa marehemu hawa ndugu waliofariki ndo nilikuwa ndugu yao, lakini katika maisha yao yalikuwa ni maisha mazuri sana, wameishi vizuri na familia pamoja na majirani bila shida. Lakini kwa tukio hili ambalo wamekatwa mapanga, tumeshangaa sana sisi kama familia. Lakini tunaona kwamba tukio hili lilikuwa si kama hali ya kawaida. Huyu ndugu kwanza alikuwa na rafiki yake ambaye alikuwa akitembea naye kiurafiki, amekula naye chakula kama rafiki yake, lakini siku ya tukio huyu ndugu hatukuweza kumuona mpaka sasa. Tukio limetokea jana saa 3 ndio taarifa tumeisikia, lakini mpaka sasa yule ndugu hapatikani. Hatujui kwamba yuko wapi, na alikuwa ni mkabila ambaye anaishi mikoa mingine, ila tuweze kufahamu kwamba ameenda wapi, lakini tunahisi kwamba huyo anaweza kuwa amefanya tukio hilo kwa sababu haonekani. Hapana, wala si kwa sababu kwamba ni kwa ajili ya magonjwa. Baada ya tukio tu tumeona kwamba haonekani, tukahisi kwamba sasa huyu inawezekana ndio kafanya tukio au alikuwa mojawapo wa kuweza kuleta majambazi au kufanya uhalifu huo. Tunasikia kwamba dodoso kwamba waliokuwa na mdai marehemu ambaye anaitwa Joeli, walio wengine walilipwa, lakini wengine wanasema kwamba hawakulipwa. Na yupo mmoja ambaye alikuja akatoa kabisa akasema kwamba ipo siku tutakuja kula pamoja chakula, na lakini huyo hakuweza kufahamika, ila aliyemfahamu ndio marehemu ambaye alikuwa ni mama mkubwa, aliweza kumfahamu, ila jina lake hawezi kumfahamu, lakini anasema kwamba alitoa ahadi ambaye si sahihi, ambaye ilikuwa yani inasababisha kwamba huyu atakuja kufanya baya katika familia hii.
Pengine walikubalianaje au walifanya shughuli gani mpaka wakawa wanadaiana hizo pesa?
Hatufahamu kwamba ikoje.
Bwana, tueleze marehemu alikuwa anajishughulisha na shughuli gani pengine na maisha ya kawaida tu ya.
Huyu marehemu ambaye ndio ndugu wake na Joeli alikuwa ni kondakta magari kutoka Kigoma kwenda Uvinza. Huyu naye ambaye anaitwa Joeli alikuwa ni mchuna mbuzi akipeleka sokoni Kiganza kuuza nyama. Hizo ndio shughuli ambazo tunazifanya wao.
Na mama?
Mama alikuwa yeye mkulima, lakini zaidi shughuli zake alizokuwa akizifanya ilikuwa ni kuokota fagio na kutengeneza fagio, ndio shughuli zake alizokuwa anazifanya. Huyo kijana aliyekuwa anamtishia hakuweza kufahamika kama jina lake ni nani, kwa sababu hata wao mama alikuwa hamjui kama ni jina lake nani, lakini vijana hao walikuwa wanamfahamu kwa kuwa tayari ni marehemu, tuweze kujua kwamba anaitwa nani, kwa sababu sisi hatuwezi kufahamu.